Kwa kosa la udhalilishaji kutoka kwa msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, ambapo mpaka sasa hivi sakata lililomshikilia ni kuhusishwa kulipa zaidi ya shilingi bilioni 5, ambapo kuanzia kwa wananchi, wadau mbalimbali walikuwa wakimwombea msamaha sana kwa shirikisho la mpira wa miguu wa Tanzania TFF, Tanzania Football Federation, ambapo bilioni 5 kutokana pia na kazi na aina ya kazi alionayo Ally Kamwe, bila shaka ni pesa nyingi sana, yani sio pesa ambavyo inaweza ikachukulika kwamba Ally Kamwe anaweza akazilipa. Bila shaka yani hata akiunganisha utajiri wake wote Ally Kamwe, basi bilioni 5 pia hazifiki. Ndio maana imekuwa ni ishu kubwa sana, ambapo hata mwenyewe Ally Kamwe aliweza kuwa mpole, lakini pia hata kwa ule msamaha wake, ili mradi mambo mengine yaweze kuendelea, na ni lawama kubwa iliweza kutoka kwa Sandaland mwenyewe baada ya kile alichokiona kabisa kama imekuwa ni sehemu ya udhalilishaji katika biashara yake, lakini pia hata katika jezi zake. Ally Kamwe amekuwa akiongea maneno ya kujimaliza na maneno ambayo bila shaka yamekuwa yanaharibu biashara na kuharibu pia mfumo wa Sandaland katika upande wa biashara yake katika jezi ambazo amekuwa akiziinvest yeye kama moja ya mdhamini, lakini pia na mtengenezaji katika jezi hizo mpya za klabu ya Simba. Cha msingi tukutane kwenye comment, ila taarifa ndo kama hiyo. Ally Kamwe tayari ameshaombewa msamaha na viongozi, lakini pia na wadau mbalimbali, lakini pia hata yeye mwenyewe, ili mradi mambo yaishe na Sandaland aweze kuwa na amani.